Tukio zito limetokea baada ya Whozu na Wema Sepetu kuachana. Juma Lokole alimfuata na kuweza kumhoji, alimpigia simu. Sasa majibu ndio alileta kushangao mkubwa sana baada ya kile alichokuwa akiulizwa sicho alichokuwa anajibu, baada analeta story nyingine kabisa akionyesha ni mtu aliyechanganyikiwa. Aliulizwa, alipewa pole kwanza kuhusiana na yale aliyomkuta, akasema kuhusiana na aliyomkuta kati yake na Wema Sepetu kuachana. Alichokuwa na kijibu sasa, Whozu ndio kilileta shida na mshangao. Yeye akawa anaelezea habari za stori za biashara kwamba alikuwa China, amekuja amefungua duka hapa nchini Tanzania, mpaka kumfanya Juma Lokole kuanza kushangaa, vipi Whozu ndugu yangu umechanganyikiwa, mbona unaongea vitu ambavyo havipo kabisa kwenye mada. Alivyomjibu hivyo ni kwamba Whozu naye akamjibu kwamba niko hapa gorofani, kama vipi hata hivyo sijakualika basi wewe unaweza ukaondoka kwa sababu sijakualika, niko gorofani hapa ofisini kwangu. Na nini kilichotokea ni kwamba Lokole akamuuliza Whozu, wewe biashara yako si ni mziki, tangu lini umekuwa na duka? Ikawa ni lugha gongana zilizotokea kati ya Juma Lokole na Whozu, huku Juma Lokole akipatwa na mshangao mkubwa akihisi Whozu inawezekana akawa na matatizo ya akili baada ya kuachana na Wema Sepetu.